Bana, mambo vipi? Mimi nikwambie karibu sana, karibu katika kile kipindi chako ambacho wewe unakipenda, kipindi cha Kona ya Mahusiano. Uko na mimi Tasha D Tasha na mimi kwa udhamini mnono kabisa wa Fasihi Media House, nakwambia thamani ya mtaa. Yes, thamani ya mtaa, tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho wewe roho yako basi inapaswa kupewa. Na ukumbuke kuwa kipindi chetu cha mahusiano kinazungumzia masala mbalimbali ya mahusiano. Inaweza ikawa mahusiano kwenye ndoa, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kindugu, lakini pia bila kusahau mahusiano ya wachumba ama vipi? Hey, tunaongelea mahusiano mbalimbali hapa bana, tuchagui wala tubagui. Mimi nikwambie karibu sana wewe, karibu tuwe pamoja mwanzo wa safari hii mpaka mwisho wa safari hii, nikwambie karibu sana. Basi mimi najua una hamu hasa ya kutaka kujua kwamba leo mezani tunaongelea kitu gani. Mimi nikwambie mezani leo naongea sana, ama leo wahusika wangu sana ni wanaume. Wanaume, it sound like na watania bana. Leo mimi naongea sana na wanaume, wanaume ambao wapo katika mahusiano lakini pia wapo katika ndoa. Naongea nao, unajua nataka kuongea nao nini? Wanaume bana, kuna sehemu ndogo ambayo wanafeli kujua wanawake tunapenda vitu gani kwao. Huenda wakawa wanajua lakini si vyote. Lakini pia wewe mwanaume ambaye upo katika ndoa, wewe mwanaume ambaye upo katika mahusiano, huenda ukaona mpenzi wako hana furaha na hayo mahusiano, ukashindwa kujua ni vitu gani ambavyo wewe unaweza kufanya ili mpenzi wako akawa na furaha, ama unaweza unashindwa kujua kwamba mwanamke wako anahitaji nini kwako. Basi sisi wanawake tuna jinsi ya wanaume ambao tunawahitaji, ama tabia ambazo tunahitaji wanaume zetu wawe nazo, ama wanaume tunawatarajia kuwa nazo. Unataka kuzijua hizo tabia? Basi mimi nikwambia usitoke, baki hapo hapo. Mimi nitakutajia tabia 10. Tabia 10 ambazo wanawake tunapenda wanaume zetu wawe nazo. Jambo la kwanza, wanawake tunapenda wanaume wa siri. Yaani tunapenda mwanaume ambaye ana tabia ya usiri. Usiri nauzungumzia hapa sio usiri wa kuficha mambo, la hasha. Usiri nauzungumzia hapa mwanaume kuwa na siri baina ya watu wawili. Yaani siri ambayo vitu vyote ambavyo vinatokea kati yako wewe na mwanamke wako au kati yako wewe na mke wako, basi vinatakiwa kubaki kuwa siri miongoni mwenu. Kuna wanaume ambao wanashindwa kuwa wasiri. Aidha anaweza kuwa anaongelea masala mbalimbali kwa watu wa nje yanayomhusu mwanamke wake ambao ni ya ndani, ambayo watu wengine hawatakiwi kuyajua. Napozungumzia ya ndani, wengi mnanielewa. Hata yawe mazuri yawe mabaya, lakini hutakiwi kuyasema nje. Hiyo ni siri yenu nyinyi wawili ndani kwenu. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa, wanawake tunapenda sana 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 wanaume wa siri, wa siri wa kila kitu. Yaani vitu vibakie kati yetu tu, mimi na wewe. Wanawake tunapenda wanaume smart. Yes, tunapenda wanaume smart, mwanaume smart kwa kila kitu. Mwanaume smart kuanzia muonekano wake, lakini mwanaume smart kuanzia akili yake pia. Tunaangalia akili ya mwanaume na usmart wa kiasi gani, ana uwezo gani katika kufikiria mambo. Wanawake huwa tunapenda sana haya mambo, lakini pia muonekano wake basi, je, appearance yake ikoje? Mwanaume ana unajua tunapozungumzia smart sio lazima awe mvaaji sana, sio lazima awe mzuri, lakini at least anakuwa na usmart fulani, yani unadhifu. Tunapozungumzia smart tunazungumzia nadhifu. Kwa hiyo awe nadhifu kuanzia muonekano mpaka akili yake basi. Kwa hiyo wanawake tunapenda wanaume smart. Linalofuata ni jambo la tatu, wanawake tunapenda kudekezwa. Yaani kama wewe mwanaume upo na mkeo, upo na mwanamke wako, lakini unatakiwa kujua kuwa wewe mwanamke bwana, Mwenyezi Mungu alivyomuumba kamuumbia deko, mwanamke kaumbiwa kudeka. Kwa hiyo sisi wanawake tunapenda wanaume ambao wanatudekeza kwa namna moja ama nyingine. Mwanamke anatakiwa akiwa na mwanaume wake basi ajione kama mtoto. Kwa hiyo sisi tunapenda kudeka. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo mwanamke analipenda kwako ni kudeka. Mdekeze mwanamke wako. I hope, believe me or not, utaishi naye vizuri kabisa. Mwanamke anapenda kudekezwa bwana. Okay, jambo linalofuata sasa hivi ni jambo la nne. Najua una hamu sana ya kutaka kulijua. Jambo la nne, wanawake bana tunapenda zawadi kwa wanaume zetu. Yes. Mwanamke ni mtu ambaye wa kuridhika sana. Tuna tofauti kubwa sana na wanaume. Wanaume ni watu ambao unaweza ukampelekea mwanaume wako zawadi, lakini mwanaume anaweza siitilie maanani au akaizingatia sana, kwa sababu wanaume walivyoumbwa wameumbiwa kutozingatia mambo madogo madogo kama zawadi, lakini sisi wanawake mambo madogo madogo ndo tumeumbwa kuyazingatia. Kwa hiyo mwanamke wako anapenda nini kutoka kwako? Zawadi. Mpelekee zawadi, atafurahi. Mwanamke akipewa zawadi anafurahi. Ukitaka kujua hilo, mwanamke unaweza kumpelekea zawadi ndogo sana kama pipi, lakini furaha yake mpaka ukashangaa. Yaani wanawake tumeumbiwa hivyo, tunapenda zawadi kutoka kwa watu zetu, kwa watu wetu. Ukiwa kama mwanaume kuanzia sasa hivi, kama una mke katika ndoa, lakini pia kama una girlfriend, hakikisha unampa zawadi, hata kama si mara kwa mara, lakini kwa Chache, mpe zawadi bwana. Jambo la tano, wanawake tunapenda wanaume wenye tabia za usikivu, ama wanawake wanapenda wanaume ambao wana tabia za usikivu. Ehe, mwanaume ambaye anakusikiliza. Mwanamke anapenda sana anapotoa maoni yake awe anasikilizwa. Kuna muda mwanamke anaongea vitu yani hata wewe mwenyewe mwanaume hutaki kuvisikiliza, lakini mimi nakushauri wewe visikilize, afu akiondoka wewe viache hapo hapo, lakini muhimu tu huo umemtilia manani na kumsikiliza. Ama kuna vitu ambavyo anaviongea vina umuhimu, basi msikilize. Mwanamke anapenda sana kusikilizwa, hapendi kupuuziwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unatakiwa kuzingatia kwamba unatakiwa kumsikiliza huyo mwanamke ambaye uko naye. Kwa hiyo msikilize sana, ni tabia ambazo wanawake tunazo na tunazozipenda kutoka kwa wanaume zetu, tunapenda sana kusikilizwa. Namba sita, wanawake tunapenda wanaume sana wanaojiheshimu, wanajiheshimu kuanzia tabia na mazingira pia yanayowazunguka. Nikimaanisha tabia, mwanaume anajiheshimu, anajua tabia zipi afanye yani tabia zipi azifanye mahali gani na tabia zipi asizifanye mahali gani. Lakini pia anajiheshimu na mazingira, akiwa mazingira yapi afanye nini, lakini akiwa mazingira yapi afanye nini. Wanawake hatupendi kuaibishwa bwana. Kwa hiyo tunapenda wanawake ambao tunapenda wanaume ambao wanajiheshimu kwa namna moja ama nyingine. Nikizungumzia kujiheshimu, wenyewe wanaume wanakuwa wananielewa. Kwa hiyo unatakiwa kujua mwanamke wako ambaye unaye sasa hivi ama mke wako ambaye unaye sasa hivi, yeye anapenda ujiheshimu, kwa sababu kuna siku anaweza akawa anatembea na wewe au akatembea na wewe akakuta basi mazingira yako si mazuri katika hiyo heshima yako. Hamna mtu ambaye anapenda mwanaume wake heshima yake iwe ndogo. Sote tunapenda wanaume wetu heshima zao ziwe kubwa. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke hakikisha kuwa unajitunzia heshima, unajiheshimu, na hicho ndicho ambacho wanawake wengi tunapenda mwanaume anayejiheshimu. Tunapenda wanaume ambao wanajiamini katika kila hali. Yani tunaamini kwamba tukiwa na mwanaume ambaye anajiamini basi kuna uwezekano mkubwa wa kulindwa. Kwa hiyo sisi tunapenda wanaume ambao wanajiamini, hatupendi wanaume waoga. Kwa hiyo kama una mwanamke wako, unatakiwa kujua mwanamke wako kakupenda kwa sababu aidha kaona unajiamini bana, usimwangushe kwa kuwa muoga. Sisi tunapenda wanaume wanaojiamini, na kama haujiamini basi anza sasa hivi kujiamini, kwa sababu usipojiamini wewe mwanamke wako hata heshima yake kwako itakuwa ndogo sana. Kwa hiyo unatakiwa kujiamini na kuamini kile ambacho unakifanya, kuamini kila hatua yako, na kuhakikishia mwanamke wako atakupenda. Inayofuata sasa hivi ni namba 8. Mimi najua unataka kujua namba 8 imebeba nini ndani yake. Yes. Namba 8 bwana, tunazungumzia tabia nyingine ambayo wanawake hawaipendi kwa wanaume wao ni tabia ya wanaume kuwa na marafiki wengi wa kike. Wanawake hawapendi wanaume ambao wana marafiki wengi wa kike, na hii inawakera sana, inakuwa kero. Unakuta mwanaume ana marafiki wengi wa kike, marafiki ambao tunaita marafiki pambe, yani marafiki wasiopoa, marafiki ambao kila muda atataka kutuma message, kila muda atataka atoke na rafiki yake. Hapana, si watu tunaumia sana. Kwa hiyo watakiwa kubadilika kuanzia sasa hivi. Wewe mwanaume unanisikia, kuanzia sasa hivi. Namba 9, wanawake tunapenda wanaume ambao wanawajibika. Mwanaume popote ulipo unatakiwa kujua kuwa mwanaume ni jukumu la kwanza, lakini kuwa mwanaume unayewajibika ni jukumu la pili. Kwa hiyo wanawake wanapenda wanaume ambao wanawajibika, wanajua majukumu yao. Unapozungumzia kuwajibika, basi unatakiwa kujua kwa upana kabisa kuwajibika, kutimiza majukumu yako. Kama mwanaume ambaye upo katika ndoa, unajua majukumu yako ni kuhakikisha familia yako basi inapata mahitaji muhimu, ama mkeo anapata mahitaji muhimu. Lakini pia uliokuwepo katika mahusiano, unatakiwa kujua kuwa mwanamke wako anatakiwa apate mahitaji muhimu ambayo anatakiwa kuyapata kwako, ama anatakiwa kupata huduma zote ambazo anahitajika kuzipata kwako, yani kuwajibika ipasavyo katika kila kitu. So sisi wanawake tunapenda wanaume ambao wanajua majukumu yao. Tupende wanaume ambao wanatakiwa kustukizwa kila muda, hivi hujafanya kitu fulani, hivi hujanifanyia kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunapenda wanaume ambao wanawajibika. That's it. Jambo la mwisho bwana, ambalo hili ndo jambo la 10 ambalo naamini wanawake wengi sijui watapingana na mimi, sijui baadhi ya wanawake watapingana na mimi, lakini mimi naamini kwamba wanawake wengi hawapendi kudanganywa, lakini wengi wao wanaamini wanawake wanapenda kudanganywa. Nishawahi kumsikia msichana mmoja anasema yeye bora mwanaume wake amdanganye kuliko ni kumwambia ukweli, lakini mimi naamini nusu ya wanawake wenye kujielewa hawapendi kudanganywa. Kwa hiyo ni bora mwanamke ukamwambia ukweli, ukweli ambao utamuumiza lakini atakuelewa, kuliko ni kumdanganya. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa kujua kuwa mwanamke wako hapendi kudanganywa, lakini uongo ndo kitu ambacho wanaume wengi wanacho, sijui kwa nini, lakini sisi unatakiwa kujua kuwa mwanamke hapendi kudanganywa. Kwa hiyo mwambie ukweli tu mwanamke wako panapobidi, lakini pasipobidi sijui, lakini ila wanaume wengi hawapendi kusema ukweli, ila sisi tunapenda tabia ya mwanaume kuwa mkweli, kwa sababu tunaamini ukweli umebeba mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanaume jitahidi kuwa wazi. Okay, kwa kumalizia basi tuko tamati mwa kipindi chetu cha Kona ya Mahusiano, na kipengele tunachomalizia ni kipengele cha barua yangu, barua ambayo wewe unaituma au unamtumia mtu wako wa karibu, aidha mama yako, ndugu yako, rafiki yako, mpenzi wako, na sisi tunakuja hapa kuisoma barua hiyo live na tunaenda kumtagi yule ambaye umemtumia hiyo barua. Tutakutagi Wewe na tutamtagi yule ambaye umemtumia hiyo barua kwa ajili ya kuona ujumbe wake ambao wewe utakuwa umemtumia. Na mkononi mwangu leo hii nimekamatia barua, barua hiyo yani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kujua naianzia kusomea wapi na imalizia wapi. Lakini imetoka kwa Female King. Female King popote ulipo, barua yake anasema kwako mpenzi, furaha yangu nashukuru Allah kila itwapo leo kwa kutukutanisha mimi na wewe. Umekuwa furaha, mpenzi, rafiki, ndugu, naweza kusema favorite person, daddy, kipenzi changu, popote ulipo, fahamu ya kuwa nakupenda. Kwa mwingine sitoenda. Siwezi kuahidi maisha yangu bila wewe, bali naweza kufanya kila liwezekanalo niwe na wewe. Nakutakia heri ya mafanikio, Mwenyezi Mungu akupatie hitaji la moyo wako. Nakupenda sana, to the moon and back. James Kusa. Ebane, Female King umetisha sana. Female King popote ulipo, ujumbe wako utamfikia James Kusa bila tatizo lolote. James unapendwa bwana na mwandani wako au vipi? Mimi nikwambia asante sana. Wewe pia unaweza kutuma barua yako kupitia comment, kupitia social account zetu kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Unaweza kutuma barua yako na sisi tunakuja kuisoma hapa na kumtaja yule ambaye wewe umemtumia barua. Barua ina raha bwana. Hebu imagine unatumiwa barua na mpenzi wako, unajisikiaje? Inaleta raha sana, kama ambavyo sasa hivi anapata raha bwana James Kusa. Basi wewe mimi nitumie barua yako, mimi nitaisoma au vipi bwana? Basi mimi nikwambia asante sana bosi wangu, tumekuwa wote pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hichi mpaka nafikia sasa hivi tamati mwa kipindi hichi. Nikwambia asante sana kwa kunitegea sikio na macho, umehakikisha tunaanza wote safari hii na kumaliza pamoja. Mimi nikwambia asante sana, sina mengi ya kukwambia zaidi ya kukwambia endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya Fasihi Media House kwa ajili ya kupata maarifa na burudani kede wa kede. Mimi nikwambia asante sana. Kipindi kilikuwa Kona ya Mahusiano, ulikuwa na mimi Tasha D Tasha, na mimi usikose kutufuatilia kupitia social accounts zetu kama Instagram, YouTube, Facebook na Twitter kwa jina la Fasihi Media House. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikwambia tukutane siku nyingine. Ciao.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.